Ni mkono wa mtu. Unajua nani ni producer sio vile vitendea kazi.
Okay.
Ni mkono wa mtu.
Yani yeye.
Yeye. Hata akiwa na kompyuta na speaker, lakini kama mkono wake ni mzuri, anafanya kazi nzuri sana.
Yeye, akili yake. Ndio. Okay.
Yeah.
Kweli hata mimi naungana naye. Kuna producer mmoja ana Macintosh lakini mswaki. Yaani ana vifaa vikali lakini mswaki. Okay. Mungu ni mwema. Au ndio maana ulifanya remix ya Jibu Lipo? Eh? Maana baadaye naona ulifanya remix.
Kwa sababu hata muziki pia ulibadilika.
Okay.
Muziki ulikuja ukabadilika ingawa watu walikuwa wanapenda sana ile ya zamani. Sasa sijajua kwamba ya zamani ilikuwa
Mmoja hapo mimi. Napenda sana. Unajua cha mwanzo ni cha mwanzo eh?
Cha mwanzo ni cha mwanzo. Kwa hiyo watu wakisikia tu telelele.
Yaani unasikia niko sijui wapi.
Kwa hiyo hata nilipokuja
Na video hata ukufanya eh?
Ya video sikufanya.
Ulikuwa una hela?
Yes, sikuwa na hela.
Ah, okay. Sasa hivi una hela? Sasa hivi unaweza ukamudu mambo yani.
Sasa hivi namudu.
Hatari. Mambo ni moto. Mwanamke kupambana. Sasa Sitasumbuka ikaja ikafanya vizuri sana.
Ikafanya vizuri zaidi.
Yenyewe ilikuwa ndo kwenye albamu inaitwa hivyo hivyo ama Sitasumbuka ama ilikuwa inajitegemea?
Wakati nilipokuja kufanya sasa ile album ambayo ni ya pili, kwa sababu ile ya kwanza ilikuja ikapotea.
Okay.
Ile album ile ilipotea.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa muda sana
Ilipoteaje?
Kuna mtu nilimpatia master. Akawa yani katika mazingira tu ya kutatanisha akasema master haioni. Kwa hiyo
Kwenye mazingira ya kutatanisha. Kipindi hicho hamna sehemu hata ya kusave nyimbo yani, wewe mwenyewe.
Hakuna, nilikuwa sina simu.
Master ni master.
Ilikuwa ni master.
Da, pole.
Nilikuwa sina simu, nilikuwa sina vitendea kazi za kusema kwamba naweza nikasave hata kwenye flash.
Ndio.
Hakuna.
Pole sana.
Kwa hiyo ikaja ikapotea. Kwa hiyo nikakaa muda, lakini Mungu akawa amenisaidia.
Ndio.
Nimekuja kufanya tena hiyo na nini album nyingine ambayo ndani ya hiyo album ilikuwa ina wimbo wa Sitasumbuka.
Ah, okay.
Yeah.
Album gani?
Ni album hiyo, album ni album ya Sitasumbuka. Wimbo ulikuwa umebeba nani Sitasumbuka. Lakini ni nyimbo ambazo nilikuwa nimechukua za zamani na nini na huu wa Sitasumbuka nikawa nimechanganya, nikawa nimefanya albamu hii.
Oh yes.
Moja.
Moja. Hebu tupe kidogo Sitasumbuka kidogo tu.
Sitasumbuka.
Oh yes.
Kwani Mungu ni baba yangu kabisa.
Yes. Babangu kweli.
Hawezi kunisahau la.
Anaanzaje?
Ingawa haonekani.
Mimi mwenyewe sijai kumuona.
Siku nyingi sijaona.
We hapo sasa. Tuna sheki.
Na jana imetoweka.
Hatari.
Na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo.
Anazijua kweli kweli. Hongera sana. Ni wimbo ambao unafanya poa na of course ulikupa nafasi ya kufahamika sana.
Yeah. Sitasumbuka kwani Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau la, ingawa haonekani. Sitasumbuka kwani Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau la, ingawa haonekani. Siku nyingi sijaona, sijaona, na jana imetoweka.
Mm.
Umenitambulisha zaidi.
Safi sana. Lakini umekuwa ukifanya huduma na timu mbalimbali na waimbaji mbalimbali. Hii ni kitu ambayo ilikuwa iko ndani yako ama watu ndio walikuwa wanakupenda wewe?